O ndagĩka ĩmwe. O ndagĩka ĩmwe.
Rĩu ĩno nĩ ĩrĩkũ tũkũigua kũ? Iciko tũtirĩ nĩkĩo tũrahũthĩra moko.
Ni James Ng'ang'a Mwangi, kwa jina ya biashara wananijua Kirinyaga. Jana tumetoka hapa saa 1 na karibu na nusu tukijaribu kuamsha lori ambayo ililalia mtu hapa akienda mguu, na ni shimo iligonga ika lose control na ikapingirika ikalalia mtu ambaye alikuwa anaenda mguu. Na hiyo sio mara ya kwanza. Ukiona tukichukua hii hatua, watu wamekufa zaidi ya 30. Tunawajua familia zetu na marafiki zetu. Tumejaribu kuwa tukiweka bump za mchanga, Keni hawanatoa. Hatutakubali mara hii watoe kabla waweke zenye zinafaa kuanzia Shemba mpaka town, tafadhali. Na tungewaomba wachukue hatua ya haraka. Tutamalizwa na corona, tumalizwe na ngige hizi zinaitwa nini? Nzige, tumalizwe tena na barabara. Hiyo hatutakubali, tutaisha. Lazima pahali tutaweza kusaidia, tutasaidia. Ndio tumeweka hii bump, na kwa pale mbele kwa mashimo mkifika mtakuta mahali tumepanda majani huko juu ni kubaya. Na gari ya kaunti ya Nyandarua iweke mahali tutaweka watu quarantine. Tukishika mtu wa bodaboda ako na watu watatu, wote watatu wanaenda quarantine. Badala ya kushinda tukisema kitu. Venye unaona Murang'a ikifanyika utakuta huko hakuna magonjwa itasambaa, lakini hapa juu ya hii KRC tumalize hiyo mambo haraka. Hii watu wanaenda excess bila nini, tunawapeleka hapo. Shule ziko hapa. Ningeomba hiyo.
MC wa hapa Karau, na tuko na kitu ambayo si ya kawaida leo, kwa sababu tunafaa kuwa manyumbani, tunafaa kuwa tumejikinga, Lakini jana tulipoteza mmoja wetu ambaye anafanya kazi hapa hospitali baada ya gari kupiga shimo na ku lose control na ikaweza kumlalia akafa. Tukimpeleka pale hospitali alikuwa ametuacha. Ni kitu ya huzuni sana kwa sababu hii barabara kutoka Nyahururu to Gilgil, mwenye alipewa kandarasi alifanya kazi mbovu sana, na kila wakati utapata kuna pothole kila after 300 meters. So tunaomba watu wa Kenya ambao ndio jukumu lao waweze kufuatilia hii kandarasi tena. Mwenye alipewa apewe kazi ya kuja kuhakikisha amerekebisha, na kama amelipwa tungesema pia afikiwe, kwa sababu katika Kenya yetu, nchi ya Kenya, hauwezi lipwa pesa na nchi uweze kupotea, kwa sababu PIN namba yako na jina inajulikana katika kandarasi. So tungeomba hii mambo ifuatiliwe, izingatiwe ili watu wetu waweze kuishi vyema. Ukiangalia sisi tunajaribu ku maintain, vijana wangu wote wamevaa mask, hakuna hana. Tunafanya kitu ambayo pia ina ku reinforce ile mambo ya kuhakikisha kuwa ambao wanabebwa na matatu wako na mask, ambao pia wanabebwa na bodaboda anabebwa mmoja, na tunahakikisha wote wako na mask. Ambaye hana tunashukisha, tunamwambia nunue mask. Kuna mtu ambaye ako na mask hapa, wengine tunawapea. Na kama ni bodaboda mko wawili, unashukisha, unalipa ya pili, mtu anabebwa mmoja mmoja. Kama ni matatu pia tunahakikisha unashuka, unaingia gari ingine, na unahakikisha kila mmoja wetu ako na mask, ili tuweze kulinda Kenya yetu, tuweze kufuata maagizo ya CS wa Health Mutahi Kagwe ambaye ametuomba, na sisi tunasema tutasaidia kushikana na yeye. Mambo tutasaidia polisi wetu, tutafanya bado inaitwa community reinforcement, na ndio tunahakikisha mwenye anakataa polisi tunawaita, tunawa hand over na serikali ichukue mkono wake.